Hello. Good morning. Good morning, Your Excellency. How are you guys? Fine, thank you. Very good. Please take your seats. I can see you have a beautiful school. Yes. More classrooms. Yes. Very good, very good, very good. So we have come to hand over this great facility to you guys, right? Yes. For your use. Because when I came here, we agreed that we needed to build more classrooms. To Mheshimiwa here has been of great help using CDF. We've also added more money. So we now, in the last 2 years, Mheshimiwa, we've done a total of 26 classrooms. This is quite something in one school. And I did promise that we are going to do this in Nairobi. So we agreed that we do with CDF. We're doing with CDF 500 classrooms. And then under our program,
387.
387. So a total of close to 900 classrooms in Nairobi so far in the last 2 years. This is great. I am very happy that every child in Kenya has a space to learn. And we're not only doing this, we're also hiring more teachers, right? Yes. So again, before the end of this year, we will get more teachers for you guys. So that every So this is very good. I'm very happy with this. And you guys are going to work hard, right? Yes. Everybody's going to do homework, right? Yes. Eh? Yes. Eh? Kila mtu atafanya homework? Yes. Na mtakuwa na nidhamu? Yes. Na mtafanya vizuri kwa mtihani? Yes. Good. So I think let's leave it there.
Your Excellency, they have questions for you.
Okay. Kuna maswali? Yes. Hebu sema boss.
Thank you, Excellency, for this opportunity. I'm Ryan Owino, and my question is, Yes.
Ryan. Yes, Ryan.
What encouraged you to construct classrooms across the country?
Okay, very good. Brian, number one, the children that we are given by God, they are our blessing, right? Yes. And therefore, how do we develop every child in Kenya? The greatest empowerment any parent, any society, or any government can give to its children and its future is education. And that is why it is important for us to have learning infrastructure across Kenya. So the construction of classrooms, the way you have asked, Brian, is part of our program, working with parents and as government to make sure that every child in Kenya has an opportunity to acquire knowledge, because that is the single most important empowerment we can give to our children and to our future. And aside from classrooms like this one, which we have built, we are also making sure that there are enough teachers. So in the last 3 years, we have built 23,000 classrooms like this one, and we are going. And we have also hired 100,000 teachers, and we are hiring another 20,000 this year. Why? Because education is important. Somebody said that education is the greatest equalizer. It makes all our children equal. Whether you come from this background, whether you come from the other background, whether your parents are teachers or your parent is a mama mboga, when everybody's child is in school, they become equal. Is that okay, Brian? Is somebody else at the corner there? Yes?
Thank you, Excellency. Mine is not a question. Please, can you write anything on the board that we can learn from you?
Okay.
Okay. You know what WSR means? Yes. What does it mean? Thank you very much. Eh? Good luck. Thank you. Yes. Okay. Very good.
Upstairs, it's just flat.
Yes.
For functions.
Oh.
They have put up a thatch roof.
Yes.
So they can have a function.
Oh, they can. Oh, yeah. They can host.
Yes, they can host. They can rent kidogo.
Yes.
We are requesting if you can for us the canopy. So that when it rains, it does not affect the learning or any meeting that we are doing.
Yes. Oh, this is good. So you can have a function here.
Yes.
Yeah, look at that. Yeah.
Open space.
Huh?
It's a good place.
You can have a meeting.
Yeah.
Have a meeting, the learners can play.
Oh yeah, so if the need arises, we can do a color class. So these are the
railway.
Yes.
Senator.
Yeah, we take off. Is it around here?
Yes, it is up there.
Yes. Yeah, like how many?
900.
Okay. So then let us agree with them how to monetize it. Because these are rented.
But also there is additional space.
Yeah. So we can do.
We are being told.
Yes, tuendelee, tuendelee, tuendelee namna hiyo. Haya, haya, kama. No, tuendelee namna hiyo. Wewe panga. Weka engineering tujenge.
No, already drawing kila kitu iko.
Very good. So we finish the 900, then we do others.
Ili niangalie.
Okay. Hapa juu, hapa juu. Sasa wengine sisi hapa tusaidie.
We can plan senior.
Wametoka. So how many units are we going to build there?
All the 13
But now we cannot afford to slow down. Let's say
I'm raising that.
Yeah. Let us.
Sales and
Why is it slow?
Sales?
No, it is us who have not. We have not organized. Because even I was saying earlier, why don't we go and have
One thing is
Yes. So what do we do? Mbunge wenu, MCA wetu, wazazi wa hapa, Pamoja na walimu. Leo tumefika hapa kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Nairobi hoye! Nairobi hoye! Eti Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Mimi nilikuwa hapa last year, si namna hiyo? Na wakati nilikuwa hapa niliahidi watu wa Ayany, vile nilisema kwa watu wote wa Nairobi, ya kwamba lazima tuwe na mpango kuhakikisha kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma, tuwe na madarasa ya kutosha na tuwe na waalimu wa kutosha. Ni kweli ama si kweli? Mimi nafurahi leo nasimama hapa Ayany. Nimekuwa nikieleza Wakenya ya kwamba tunajenga madarasa 23,000 hapa katika shule hii ya Ayany. Munaona hapo tuko na madarasa 16. Tuko hapa, nimefungua leo madarasa 10 hapa Ayany peke yake. So kwa miaka miwili hapa Ayany tumejenga madarasa 26 katika kuhakikisha hapa Nairobi tunajenga madarasa 900 na Kenya mzima tunajenga madarasa 23,000. Watoto wa Kenya wapate nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa. Watoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ayany oye! Kibra oye! Ndio mimi nasema ya kwamba tumeweka mpango maalum. Ile matatizo tulikuwa nayo kwa elimu tumeyaondoa. CBC tumenyorosha, madarasa tumejenga, waalimu 100,000 tumewaajiri. Ndio leo we are improving education outcomes because it was a commitment I made to the people of Kenya, and I am very happy that we are discharging that responsibility and commitment here in Ayany and in every part of the Republic of Kenya. Kibra oye! Mimi pia nasimama hapa leo. Munajua hizi manyumba za reli ziko hapa. Kuna manyumba ingine 900 hapa mbele. Hizo manyumba zilikwama kwa muda mrefu. Sikizeni watu wa Ayany. Ayany oye! Sikizeni watu wa Kibra. Hizo nyumba 900 iko hapa. Sasa nimepatia instructions watu wa housing wachukue hizo nyumba wakamilishe na wapatie watu wa hapa Kibra waishi katika hiyo manyumba. Kibra oye! Jambo la pili, tuko na shamba imebaki hapo. Hiyo shamba kidogo imebaki hapo. Bwana Hinga wa Bwana PS, sasa hiyo shamba tuchukue tujenge nyumba, na tusijenge nyumba aina hii ndogo ndogo. Tujenge nyumba hapo ghorofa 15 hapo, ndio tuwe na nyumba zaidi ya 3,000 ya watu wa hapa Kibra. Ndio Kibra tuibadilishe, Kibra iweje kuwa slum, Kibra ianze kuwa estate. Nairobi oye! Jambo la tatu, nyinyi mnajua tumekubaliana na county government ya Nairobi, tumekubaliana na wabunge wa Nairobi ya kwamba hii Nairobi lazima tuibadilishe sura yake. Mbali na kujenga madarasa, mbali na kujenga affordable housing, pia tumekubaliana tunaongeza maji ambayo inakuja kwa watu wa Nairobi. Tumeweka pesa bilioni 2 kule Ng'ethu kuhakikisha kwamba tunaongeza maji ambayo inafika Nairobi. Ya pili, tumekubaliana vile vile tujenge barabara mpya kilomita 240 hapa Nairobi, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa barabara za matope kutoka Nairobi County. Na namba tatu, tumekubaliana ya kwamba kati ya sasa na mwisho wa mwaka tunaunganisha mataa 40,000 Tuondoe giza Nairobi, tuweke street lighting, Nairobi iwe na mwangaza, watu waweze kufanya kazi 24 hours, na tuhakikisha kwamba kuna usalama katika mji wetu wa Nairobi. Na mwisho tumekubaliana vile vile ya kwamba lazima tuondoe takataka kwa mji wa Nairobi. Nairobi must equally be a green and clean city, the one that was the city in the sun. Na ndio tumekubaliana tunaendelea na hiyo kazi. Tumeweka pesa ya serikali bilioni 80 kubadilisha sura ya hii Nairobi. Nairobi oye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na tumekubaliana ya kwamba hii Nairobi tunaunganisha watu wote Nairobi kwa broad base. Tunasema chama ya UDA, chama ya ODM, sisi wote ni ndugu moja. ODM oye! ODM oye! Tumekubaliana ni broad base ama si broad base? Hebu nione wale wanasema broad base hapo, nione watu wa broad base. Na tuko na sababu ya kutosha ya kuunganisha Wakenya. Tunataka kuondoa ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu, na tutaendelea Kenya tukiwa pamoja na tubadilishe taifa letu. Nairobi tumekubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya, tuunganishe Kenya, tuunganishe Kenya? Basi niko hapa na viongozi wenzangu. Niko na deputy governor wetu. Wapi deputy governor? Simama hapo, sema jambo. Deputy governor Bwana Muchiri atusalimie.
Asante sana Rais kwa kuja kututembelea hapa leo na tunafurahi sana. Ningependa tuendelee hivyo hivyo ndio tufanye kazi yetu. Asanteni sana na mmesalimiwa na Governor Sakaja. Asante.
Wapi mbunge wa hapa Kibra Bwana Orero atusalimie. Bwana Orero.
Kibra oye! Kibra oye! Wangapi wamekaribisha His Excellency hapa? Tuone na mkono. Tuone na mkono. Wale wako broad base pia tuone na mkono. Asante sana His Excellency. Hapa tuliwachwa kwa broad based and we will not move an inch outside the broad base. We want to thank you for coming here. This is the third time that you are here. We are not taking it for granted. What we asked you, tuliuliza taa na already zinawaka hapa barabarani. Hawa vijana wanataka kazi ndogo ndogo and we have a solution. Kutoka Kibra. Ili hawa vijana kuna wengine wanaweza fanya kazi hapo. Kibra oye! His Excellency, unaona hawa ni vijana wako. Na tunashukuru umekuja, na tunasema hizo manyumba zikiisha, vijana muko, wamama muko, na wazee je? Asante sana, tutaongea.
Aya, niko na MCA wetu. Wewe MCA simama hapo, sema jambo.
Haya. Wana Kibra oye! Wana Kibra TV! Wana Kibra Tialala! Your Excellency, nataka usikie hii maneno kabisa. Nataka usikie hii maneno kabisa. Hii ndio mara yako sasa wa nne kukuja hapa Kibra kwetu. Mara ya kwanza ulikuja hapa ukatuahidi hizi ma classrooms zikajengwa. Asante sana, Mungu aweze kubariki. Naweza sema ya kwamba katika zile 1 kilometer ambayo ulitupatia kama elected members, tuko na barabara hapa chini kuanzia pale church ambayo tulienda, ulituahidi ya kwamba itajengwa. Kwa ile kilomita 1 kilometer ambayo ulitupatia, Tunaomba ya kwamba MCA wa hiyo area, kwa sababu hapo ni Uli, hiyo 1 kilometer ianzie kwa hiyo church ambayo iko ni mbaya sana, ili hiyo barabara iweze kujengwa. Ikijengwa takurudia shukrani. Ya mwisho, hawa vijana wetu tunaomba ya kwamba let us empower them. Uliwaita pale State House, kuna wengine walipata pikipiki, tumesema sawa. Kuna wengine walipata magari, sawa. Tunaomba sasa tena utuite pale kama vijana ili waweze kuempower, wapatie nduthi tena, wapatie nduthi tena, wapatie pikipiki tena, ili wa vijana waweze kupata nafasi ya kufanya kazi. Mungu aweze kuwabariki, Mungu awabariki wa vijana. Thank you very much.
Yeah. Niko na Karenzo hapa. Karen Nyamu atusalimie.
Watu wa Ayany, mumekaribisha rais. Rais, asante kwa kuangalia watoto wetu na masomo ya watoto wetu. Wakati wewe unapanga Kenya, mimi napanga Kanairo. Hebu nione tutam, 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 tutam ya rais. Asante sana.
Niko na mbunge wa Lang'ata, Mheshimiwa Jalango.
Kibra oye! Nionyesheni kwa mikono two term, two term, two term, two term. Karibu sana. Hii ni safari umepanga kwa muda na imekuwa pata nafasi Kibra, tunakukaribisha na hapa hapa Kibra na Lang'ata, story ni moja na ni two term. Wapi two term, two term, two term, two term? Asante sana.
Mimi nawauliza watu wa Kibra, huyu Jalasha anatosha ama hatoshi? Huyu jamaa anatosha, sio? Mnampangia kiti gani? Ati kiti gani? Ati kiti gani? Senator, wapi nduru ya senator wa Nairobi Jalango? Very good. Hapa niko na mama yetu, Mama Beatrice Elachi, mbunge wa Dagoretti North.
Aya, wana Kibra tusalamiane. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Rais, tunasema tuko na wewe maana wewe umejipanga. Tunasema tuko na wewe maana uko na plani ya vijana. Tunasema tuko ndani ya tutam kwa sababu sisi kina mama umetupatia nia, umetupatia dignity. Kibra, patia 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 Mheshimiwa Rais. Muko sawa? Mmevuta sana hii nyinyi.
Niko na chairman wa ODM wa Nairobi, Bwana Aladwa, aseme kitu.
Nairobi oye! Nairobi oye! Asante sana Rais. Sisi ODM, ODM, UDA, mambo. Nairobi oye! Nairobi oye! Tunashukuru Rais kwa kutembea Kibra, tunakukaribisha na tunasema tuko broad based na ni two term. Wapi two term? Wapi two term? 2027 Nairobi County, Nairobi County. Mungu abariki.
Haya, niko na Mama Mutinda, senator, pigeni makofi.
Asanteni sana watu wa Kibra, jambo. Bwana Rais, mimi ni kushukuru kwa sababu masomo ndio kitu ambayo unaweza patia mtoto na hakuna ambaye atamnyang'anya ama atachukua kutoka kwake. Vijana wa Kibra, mumeona kazi William amefanya. Nipatie ishara ya William ya tuta, ya tuta.
Asante.
Mimi nasema Seneta Jalango, ile kiti mimi nakalia katika bunge la Seneti, mimi namwachia, na mimi naenda bunge la National Assembly kuwakilisha kiti ya Mama County. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Haya, niko na muungwana hapa anaitwa Karauri, mbunge wa Kasarani, atusalimie.
Kibra oye!
Kibra oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Sisi ni watu tunapenda elimu na unatujengea madarasa. Rais, wacha nikuambie, hapa pia ndio nyumbani ya timu ya ball inaitwa Kibera Black Stars. Watu wa Kibera Black Stars mko? Kibera Black Stars mko? Kibera Black Stars mko? Mheshimiwa Rais, wako na zawadi yako ya jazi, nitakuletea hiyo jazi uvae, wajue wewe ni mmoja wao. Kibera oye! Tutam ya rais, tutam ya rais. Mbarikiwe sana.
Aya, niko na huyo kijana Brayo. Wapi Brayo, kiongozi ya vijana hapo? Sema panda hapo.
Nairobi oye! Nairobi oye! Nairobi oye! Nairobi oye! Rais ni tu! Rais ni tu! Rais ni tu! Bwana Rais, tunaomba, tuko na timu zetu hapa za Kibra. Kuna moja inaitwa Kibera Black Star, kuna moja inaitwa Darajani Gogo. Tunaomba sisi kama vijana wa Kibra utuwekee mawe kwa hizi timu mbili. Rais, hizi timu zimebaki na game kaa 8. Tunaomba utusupport. Wanazunguka Kenya mzima wanacheza NSL, National Super League. Rais, tunaomba utusupport. Majamaa, tutam, tutam ya rais, tutam ya rais, tutam ya rais.
Kuna kijana hapa anaitwa Makelele. Huyu mtu.
Tulia basi. Tulia, tulia, tulia kidogo.
Endelea, endelea bwana Makelele.
Vijana oye! Vijana oye! Nione two term, nione two term, two term. Bwana Rais, mimi nakukaribisha kwanza Kanairo, nakukaribisha Kibra. Bwana Rais, si vijana wa ODM tumeamua kufanya na wewe kazi. Tunakusupport na tunakupatia sheria ya Kenya nasema mtu akimpichiwa afanye asimame tena. Ule bwana Gachagua alimpichiwa, afanye kupatia wasiwasi. No. Ande, ande. Sasa tunakuhitaji 2027. Wacha kuwa na pressure hiyo jamaa. Wewe endelea na maendeleo. Sheria ilishasema ya Kenya, leo isilete mambo yake. Kuna wewe two term, two term ya rais. Two term ya rais. Alafu rais, nasimama MCA 2027. Naomba uniwekee mawe jo, sina kitu. Nashukuru.
Aya, huyu mtu basi, vijana oye! Huyu kijana Brayo amesema tuko na timu mbili hapa, si ndio? Kibra Black Stars na gani? Gogo Boys, si ndio? So tuko na Kibra Black Stars na tuko na Gogo Boys. Bas, mumesema niweke mawe? Ati niweke mawe? Ehe. Niweke mawe ama niweke block? Niweke mawe, eh? Bas, hawa vijana hiyo teams mbili nitawapatia shilingi milioni moja, milioni moja kila team. Si ndio? Leo leo, si ndio? Na nyinyi mtafanya bidii ama ni aje? Namna hiyo. Alafu sikizeni watu wa Kibra. Sikizeni. Pia huyu mtu ya makelele huyu. Sasa wewe, tulikuwa tumesema kazi bila makelele. Lakini sasa umesema wewe unataka makelele ndani ya kazi. Bas, mimi nimekubali. Nitakupanga, nitakuwekea mawe. Utanitafuta. Si ndio? Basi ndugu zangu watu wa Kibra, Mjue jameni, mimi nawapenda sana na musitishwe na mtu. Kenya hii ni Kenya ya Wakenya wote, tunaelewana? Mimi nawahakikishia tutapangana, tutapanga Nairobi vizuri na tutasonga mbele pamoja. Asanteni sana, mimi nawapenda. Kwa hivyo watu hapa Kibra mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam. Bas, asanteni sana, Mungu awabariki. Tunawapenda sana and God bless you.